Wapare ni kabila kutoka milima ya Pare mkoani Kilimanjaro, kaskazini mwa nchi ya Tanzania, ambako kabila hilo hupatikana huko. Nimeambatanisha maneno yangu na kuhadisia kwa kina mkoa huo. Ukienda utakuwa na wimbi kubwa la watu maarufu sana ambao Wapare wamekuwa moja ya watu maarufu sana katika mkoa huo. Sasa nikaamua kuchunguza kwa makini kuliangazia kabila hilo lililokuwa maarufu nchini kote, hususan hapa kwetu Tanzania. Wapare mara nyingi wamekuwa wakitokea katika wilaya za Same na Mwanga mkoani Kilimanjaro. Lakini si katika wilaya hizo tu peke yake, bali wilaya ya Moshi katika sehemu za Chekeleni, Himo, Mabungo, Uchila, Moshi mjini na pia hata wilaya ya Hai sehemu za Lungai na Mto Weruweru. Wapare hawajaishia kukaa Kilimanjaro peke yake. Wapo wengine sasa wanaishi katika wilaya ya Lushoto mkoani Tanga, na sehemu ambazo wanapatikana ni Bumbuli na Mavumo. Hapa sasa utajua kuwa mwenye asili aache asili yake. Kihistoria ni kuwa kabila la Wapare limetokea nchini Kenya, sehemu za Taita, Taveta na Ukamba. Baada ya kuhamia Kilimanjaro ndipo wakaanzisha makazi sehemu hiyo na kuanza kufanya shughuli zao kama ilivyo kawaida. Ni takribani kihistoria zaidi ya miaka 100 Wapare walitoka nchini Kenya sehemu za Taita na kwingineko ambako nimekutajia na kuhamia katika mkoa wa Kilimanjaro. Licha ya safari kubwa ya kutoka nchini Kenya na kuja kuhamia Tanzania, Wapare wakajikatia sehemu hizo ambazo pia nilizitaja kwa kina, hususan katika eneo la Kilimanjaro na kuanza shughuli zao rasmi za ufugaji na ukulima. Na hapo utakumbuka walimwengu wanaposema mkaa bure si sawa na mtembea bure. Lakini pia bado naamini kila mtu anayejishughulisha duniani basi hulipwa au hupata vile ambavyo yeye anataraji kuvipata. Ukiendelea kutazama kwa kina utagundua kuwa mwenye haki ana wajibu wa kuitafuta. Mpare ni mtu mwenye sifa kubwa ya kutafuta haki sana, ndio maana kuwa watu wengi husema kuwa Mpare yuko tayari kuuza kitu kikubwa kwa kudai kitu kidogo. Uhalisia ni kuwa Mpare amezaliwa katika halisi ya kutenda haki, kuamua jambo jema na hata kupambania wajibu wake kama ilivyo ada. Maandiko yanasema kuwa mpende jirani yako kama unavyoipenda nafsi yako. Lakini kwa Wapare imekuwa ni nzuri sana kwa kuwa wao wanashabiana vizuri na Wachaga na wakiishi kama ndugu kwa muda na wakati wote. Na kazi zao zote wanazofanya huwa zinashabiana sana. Ndiyo maana ukienda Kilimanjaro unaweza ukashindwa kumtofautisha kati ya Mchaga na Mpare. Bado niliendelea kujiuliza makini sana kipindi nikiandika makala hii jinsi na ukweli kabisa kuhusiana na jamii ya Wapare. Ukweli ni kuwa jamii ya Wapare imegawanyika katika sehemu au makundi mawili tu. Jamii ya kwanza ni wafugaji na jamii ya pili ni wakulima. Na wafugaji walikuwa wakifanya shughuli zao katika maeneo ya tambarare huko mkoani Kilimanjaro, na wakulima wao wakiishi milimani na kuendeleza shughuli zao za kilimo. Lakini kubwa, kabila hilo lilikuwa likifuga wanyama tofauti tofauti kama ng'ombe, sungura na wengine wengi. Kwa upande wa kilimo, walikuwa wanalima vitu vingi, maharage, mahindi na vyakula vingine vingi ambavyo vilikuwa vikilimwa katika mkoa huo. Lakini kimila na desturi ni kuwa asili Ndiyo njia ambayo inamtambulisha mtu na kujua huyu mtu ni wa namna gani ama wa tamaduni gani. Wapare hupeleka vijana wa kiume jando msituni ambako wanapatiwa mafunzo jinsi ya kuishi na familia zao. Japo siku hizi si tamaduni hizi zimeendelea katika kabila la Wapare, lakini kuna Wapare wachache ndio wanapeleka watoto wa kiume jandoni ambako misituni ili kuendeleza mila hizo. Lakini ukizungumza Wapare wa Mwanga, wao wamegawanyika katika jamii mbili, Wasangi na Wagweno. Wakati Wasangi wao wanaongea Kipare kinachoongelewa pia na Wapare wengine, huku Wangweno wao wanaongea lugha yao itwayo Kingweno. Na kiasili Kingweno ni mchanganyiko wa Kipare na Kichaga. Ndiyo hiyo mila yao kubwa ya kuchanganya lugha mbili ambazo ni Kichaga na Kipare kwa Kingweno. Lakini kiimani kabila hilo karne ya 19 na 20 walikuwa wanaamini sana katika Ukristo. Sasa miaka hivi karibuni imekuwa tofauti sana kwa kuwa kila mtu anaamini anaposikia yeye. Ndio maana leo hii kuna Uislamu, kuna Ukristo na mila zingine nyingi kwa Wapare. Lakini hapo mwanzo katika karne ya 19 na 20 Wapare walikuwa wakiamini sana katika Ukristo. Lakini kwa sasa ukienda Mwangwa kuna idadi kubwa ya Waluteri na Waislamu, japo Wakatoliki wapo ila wachache sana. Na Wapare kihalisia hawajaishia tu katika kuamini au pengine katika sehemu nyingine, lakini pia hata kwa majina pia ni moja ya asili ya Mpare. Ndio maana ukienda Kilimanjaro jina kama Gonja, Ndeme na Ndolwa ni majina maarufu, au unaweza kukuta ndo majina yanapendwa na wazazi kuwapa watoto wao. Hayo wakienzi ukuu na tabia kubwa ya Wapare kwa kusimika watoto wao majina ya kiasili ambayo yanakuwa na maana kubwa katika Upare, au wengine wakiamini katika mila kama watu wajasiri na wenye nguvu kubwa. Nilivyokuwa nikiandika makala hii nilikuwa nachanganya vitu vingi na kuwaza vingi, japo maneno ya watu yalikuwa yanasema mengi kuhusiana na kabila hizi mbili, Wachaga na Wapare. Wapo walikuwa wakisema kuwa Mchaga na Mpare ni mtu mmoja. Kiukweli na wapiga marufuku kuendelea kuamini Mchaga na Mpare ni mtu mmoja, lakini kuwa Wachaga na Wapare, lakini kiasili Wachaga na Wapare walitokea Kenya. Lakini si kweli kuwa Mchaga na Mpare ni mtu mmoja. Wao wote wana vitu ambavyo vinashabiana kitabia, kimaudhui, hata vyakula muda mwingine wanavyokula. Ili kuendelea kuamini nini nachozungumza, isipokuwa watu hawa na makabila yao yote, kuna baadhi ya mambo wanashabiana, kama vile nilivyokuambia, karne ya 19 na 20 Wachaga na Wapare walikuwa wakiamini sana katika Ukristo, lakini pia kuamini katika lugha peke yake kwamba ndo moja ya jambo ambalo linatambulisha ukoo wao. Lakini nataka nikwambie pia, kila mtu ambaye ana majina ya asili ni mazuri na anajenga vitu vingi. Ndiyo maana majina kwa Wapare kwa watoto wa kike utakuta wakiitwa kama ifuatavyo: Kimbeho, Kondisha, Ludao, Mchikilwa, Mshinwa, Mwajuma na Angela, na Charo, na Elijiwa, na Atwe, na Fue, na Huja, na Kodori, Nikiete, na Kinjwa, na Kimu. Hayo yote yanamtambulisha mtoto wa kike wa Kipare. Na wameenda mbali sana. Jamii hiyo ina asili moja ambayo watu wengi wanaipenda ama kuona ni tofauti sana kwa Wapare.
Pale kijadi katika mila wanaweza kuzuia mvua isinyeshe kwa shughuli zao wenyewe ambazo wanataka ziishe kabla ya muda ambao wamejipangia. Mfano leo hii wewe uweze kuizuia mvua isinyeshe kwa shughuli ya wewe kwenda mjini. Ni ngumu sana, lakini kwa Wapare inawezekana kutokana na jadi walioifanya mababu zao enzi hizo za uhai wao. Ndio maana namkumbuka chifu mmoja maarufu sana anaitwa Mtemi Singo. Katika uongozi wake aliweka mambo kama hayo na akaendelea kuwa makubwa kwa Wapare, na ikawa kama jambo moja ambalo limejenga tabia ya Mpare. Na katika mila ya kutibu, kabla ya kuingia tiba za magharibi, Wapare walikuwa wakiamini katika tiba za mitishamba kuwatibu wagonjwa mbalimbali kama kilumu na kirutu. Mimi nimehadithia, na huu ni moja ya umaarufu mkubwa sana wa Wapare kutegemea mitishamba kama moja ya tiba ya asili ambayo inaweza kumfanya mtu akapona kabisa magonjwa. Kila mkoa ukienda una asili yake ya kula, hata vile wanavyopenda kuvila. Lakini kwa Mpare utakuta vitu viwili tu, mahindi na maharage, na chakula ambacho anapenda kula ni makande. Hiki ni chakula kikubwa sana kwa Wapare. Wanachukua, wanachemsha mahindi na maharage, wanachanganya kwa pamoja, ndiyo yanaitwa makande. Kwa leo naona nitamatishie hapa, lakini siku nyingine nitakuletea kwa nini kabila hili lilikuwa kwa kasi na viongozi gani ambao walikuwa maarufu katika kabila hilo mpaka leo hii nakwambia kuwa Wapare kwa kulilia haki hawajambo. Basi haya yote utayapata katika sehemu ya pili ya simulizi hii. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike.